TV tuko hapa katika kata ya Nala ambapo Chama cha Mapinduzi kimefanya uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa diwani ambapo utaenda kufanyika tarehe 19. Tupate kuweza kuwasikiliza baadhi ya viongozi katika kata hii ambapo wao wana machache ya kuzungumza kuelekea uchaguzi utakaofanyika tarehe 19.
Naitwa Zabloni Kusena, katibu kata wa kata ya Nala kupitia Chama cha Mapinduzi.
Sawa, leo katika kata yako hapa Nala mnazindua rasmi uchaguzi ambao utaenda kufanyika tarehe 19. Wananara wategemee nini kwenye uchaguzi ujao?
Nataka niwahakikishie wananala tumejipanga vizuri kusimamia ilani hii ili serikali iweze kutekeleza yale ambayo ilikuwa imeyaanza kama ujenzi wa shule ya msingi Segu, ujenzi wa shule ya msingi Kibaoni, ujenzi wa hospitali kubwa ya wilaya, ujenzi wa zahanati itakayojengwa Segu. Hayo yote yako ndani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Watu wa Nala wakiamini Chama cha Mapinduzi na kumchagua mgombea wetu Herman Masila ili awe diwani kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili kutekeleza yale ambayo tumeyaachilia ili yaweze kuwa safi, wananchi wa Nala wasiwe na wasiwasi katika hilo.
Naitwa Bwana David Charles Onyango, mwana CCM safi kabisa, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Dodoma mjini. Wananchi wa kata ya Nala wana matarajio makubwa kwa diwani huyu sasa anayekuja, kwa sababu tuko kwenye mfumo mzuri sasa tunaenda nao. Hatupeleki diwani ambao hafikishi matarajio, tunapeleka diwani anayekwenda kuleta matarajio na mwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, mwenye anuani, tukimtafuta tunampata wapi? Si vyama vingine.
Naitwa Justina Mailutia, katibu tawi la Chihoni.
Cheo labda.
Wananala nawaambia mimi wawe na imani na Herman, tumchague kwa kishindo kama tulivyosimama toka awali, toka tulivyomchagua aliyeondoka kumwachia madarakani huyu ambaye yupo sasa hivi, ambaye tunategemea kumchagua tarehe 19.
Naitwa ndugu Amani Mulagizi, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini. Tumejipanga na hatuamini kushindwa kwenye uchaguzi huu kwa sababu tukio hili la kifo limetukuta katikati ya utekelezaji wa mambo makubwa tunayofanya katika kata ya Nala, ambayo katika ile eneo la Nala ni eneo moja tuliloliteua kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Dodoma mjini inajengwa hapa Nala katika eneo la Mizani pale, na tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshatoa bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hiyo. Kwa hiyo naamini hilo mojawapo si kampeni, ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tayari tumeteua Nala kama eneo la kimkakati, na hivi sasa hivi tayari kiwanda cha mbolea kimeshaanza uzalishaji, ambayo yote ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pia hapa Nala tuna kituo cha afya nacho tunajenga kikubwa hapa hapa Nala. Vyote vipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hivi ninavyoongea tayari mbunge kuna baadhi ya maeneo anakwenda kuanzisha ujenzi wa shule yeye mwenyewe kupitia pesa yake ya mfukoni, ambapo serikali itamkuta njiani kwa ajili ya kuendeleza sekta ya elimu.
Naye waziri wa madini na mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde awahakikishia umeme pamoja na maji ya uhakika katika kata hiyo ya Nala.
Swala la umeme katika eneo la Segu, swala la umeme Chiwondo, swala la umeme kwa Mtemaa, swala la umeme Sheli mbili na Kibaoni. Ndugu zangu, ilani inayotekelezwa hapa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kabla marehemu Julius hajafariki, tulikuwa tumeshaweka utaratibu mzuri wa katika maeneo ambayo hayakufikiwa katika mradi wa awamu ya kwanza. Maeneo haya ambayo nimeyataja yataingizwa kwenye mradi wa densification 2B awamu ya pili, na maeneo haya yote ndugu zanguni, umeme utafika, na barua tayari imeshaelekezwa wizarani, Wizara ya Nishati. Shilingi milioni 240 zinahitajika kuleta umeme mkubwa kufikisha kilomita 6 ya umeme mkubwa na kilomita 3.5 za usambazaji. Ndugu zangu, kata ya Nala ina changamoto ya miamba. Kule kwa Mzee Masima walifanikiwa kupata maji, lakini maeneo mengine ya Nala yana changamoto ya miamba. Nimechimba visima mara tatu sikupata maji. Wakaja Duasa wamechimba visima viwili, kimoja kinatoa lita 7,000 kwa saa, kingine kinatoa lita 17,000 kwa saa. Tumechimba kisima kingine cha tatu ambacho ni kikubwa sana, Na hatukutegemea kupata maji mengi hivi Nala. Tulipokuja na Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba wataalamu wahakikishe maji yanapatikana Nala. Habari ya miamba yeye haimuhusu, anataka wananchi wa Nala wapate maji. Zimeshafungwa DP 3. Mafundi wanakamilisha ujenzi, hatua za mwisho. RUWASA wamefanya kazi. Kimechimbwa kisima kingine kitakuwa kina uwezo wa kuzalisha lita 2,230,000. Kule kiwandani, matumizi ya kiwandani kwa siku ni lita 1,000,000, zinazobaki zote za wananchi. Wote wananchi wa Nala maji yatasambaa na yataanza kuwafikia. Mwenyekiti wa chama atasema lini mnaanza kunywa maji hapa kata ya Nala, maeneo ya Segu na maeneo mengine. Na hii ni kazi nzuri ambayo anaifanya Rais Samia Suluhu Hassan.
Pia mwenyekiti wa CCM mkoa Dodoma Alhaji Adam Kimbisa amewaagiza viongozi wa mkoa wa Dodoma kushughulikia changamoto katika kata ya Nala ikiwemo changamoto ya maji na ajira.
Nala hapa tunahitaji maji. Tena tuna mwenyekiti wa DUWASA hapa Masima, balozi. Balozi, Jumatatu nimeongea na nimelazimisha uongozi unaohusika maji yaanze kutoka Jumatatu. Yasipotoka nipigieni simu. Namwagiza mbunge, wasiliana na waziri mwenzako kuhusu umeme hapa. Hatutaki porojo kesho, kesho kutwa mtonogoa hatutaki. Nala wanataka umeme jana na leo. CCM oye! Mheshimiwa mbunge, haingii akilini. Sisi tuna msemo wa Kiswahili unasema mgeni aje. Sasa kiwanda kimekuja Nala, alafu sisi hatuna ajira, inaingia akilini? Mheshimiwa mbunge na wahusika, jitahidini sana sana. Kama wamesema raundi inayokuja ya pili itaajiri, basi na kweli watu wa Nala ndio wao waajiriwa wa kwanza kuliko mtu mwingine yote. Ndugu zangu, swala la ardhi katika vitu vimenisumbua tangu nimeingia madarakani karibu miezi 8-9 sasa. Kazi kubwa iliyonisumbua ni swala la ardhi. Lakini nafurahi kusema Nala tumelishughulikia swala. Mkurugenzi mpya aliyekuja tumemuondoa yule alikuwa anababaisha babaisha. Chama cha Mapinduzi kilimuondoa. Sasa amekuja mkurugenzi mpya na tumejipanga sana sana. Kwa taarifa yenu, jana jioni nilikuwa na waziri wa ardhi na nyumba. Nimemwelezea habari ya matatizo ya ardhi Dodoma na ardhi Nala. Naomba mniamini, mahali pa kutatua matatizo ya ardhi pamefika mahali pake, na matatizo ya ardhi yatatatuliwa na mkurugenzi mpya atafanya hiyo kazi kwa weledi. Sasa ningeomba meya, mkurugenzi na mbunge wapelekeni salamu masuala ya ardhi ndani ya jiji la Dodoma na hususan Nala yaishe. Hatutaki tena wananchi wanalalamika alafu hawasikilizwi. Swala la ujenzi wa hospitali ya wilaya, Jumatatu lazima watu waje hapa waanze kazi. Juma ngapi? Kuhusu nini? Hospitali. Sawa jamani, watakuja hapa hapa Nala na mtaona. Wasipokuja nipigieni simu. Simu CCM oye!
Hata hivyo, mgombea wa udiwani kata ya Nala Herman Masila amewaomba wananchi kumuunga mkono ili kuweza kukamilisha kazi na kutatua kero za kata ya Nala.
Ndugu zangu, mimi mkinipa nafasi hii siendi kwenda kujifunza kazi, ila naenda kufanya kazi, kwa sababu Nala ninaifahamu na kero zake zote nazifahamu, na ni wapi zinatatuliwa na pafahamu. Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu wana Nala, mkanipe kura za ndio siku ile ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 ili nikawe diwani wa kata hii kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ninafahamu sana juu ya kero ya ardhi ndani ya kata ya Nala. Kumekuwa na kero nyingi sana. Hizi nataka niende nikadili nazo kwa kusaidiana na mheshimiwa mbunge ambaye amesimama amesema hapa. Mimi nawaahidi mkinipa nafasi hiyo, Nataka siku zote nikakeshe pale jiji hadi tuhakikishe kero zile za ardhi kata ya Nala zinakwenda kuisha. Nafahamu kero ya umeme kwenye eneo la Segu hapa ni maeneo ni kama nguzo zimepita barabarani, lakini huko ndani nafahamu hakuna umeme. Kama mlivyosikia, nitahakikisha ninaenda sawasawa na watu wa TANESCO kila siku. Kila siku nitahakikisha nagonga mlango wa TANESCO nikihitaji wananchi wa Nala maeneo ambayo hayana umeme, basi umeme ukawafikie. Ninafahamu shida ya maji ndani ya kata yetu, naitambua vizuri sana. Niwaombe mkinipa ridhaa hii ya kuwa diwani, nitahakikisha na wasumbua idara inayohusika na maji kwamba watu wa Nala wapate maji ya uhakika. Hapa tumesikia kwamba kuna DP zinajengwa, itakiwa ijengwe hapa lakini imeshindikana, inawekwa pale. Na hiyo moja kwa eneo la Segu bado haitoshi. Mimi mkinipa nafasi hii nataka nihakikishe sio ile moja, nataka maji yasambae Segu nzima, kwa sababu laini ya maji iko hapa. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Niwaombe mnipe nafasi hii ili nikaweze kupambana nikisaidiana na mheshimiwa mbunge. Ninatambua watoto wetu wanavyoteseka kwa ajili ya kutafuta elimu, kutembea kwa mwendo mrefu kwenda shuleni. Hapa Chihoni wanatembea mwendo mrefu sana kwenda hapa Segu, wanaenda Chihoni, na wengine upande wa Bwawani wanaenda shule ya Nala. Ni mwendo mkubwa sana ambao hata kwa mtu mzima ukimwambia nenda anahitaji bodaboda, lakini watoto wetu wanatembea na wanarudi siku zote. Kwa hiyo hii ni hali ya uchungu mkubwa ambao mkinipa nafasi hii nataka niwahakikishie na kwenda kupambana tuhakikishe Segu hapa kunapatikana shule ambayo tayari mtangulizi wangu pamoja na wananchi mlishaanzisha na baadhi ya michango ipo. Kwa hiyo nitahakikisha hiyo shule inasimama tukishirikiana na wananchi pamoja na mbunge wa jimbo la Dodoma. Tunacho kiwanda kikubwa sana hapa, na ni kweli haiingii akilini kuona kwamba kiwanda kipo hapo cha kimataifa kinachosifika, kipo Tanzania, kipo Dodoma, kipo Nala, alafu wana Nala hawana ajira. Hilo sikubali. Na waombeni mnipe nafasi hii, nitakesha pale kiwandani kwa awamu hiyo ya ajira zijazo, na hakikisha vijana wa Nala wanafanya kazi pale bila ubabaishaji wowote. Nala ni ya kwetu, kiwanda kipo Nala, tunahitaji tuonje matunda ya kiwanja cha Nala, kiwanda cha Nala. Kwa hiyo ndugu zangu wana Nala, pamoja na mengine mengi tunayoyafahamu ambayo tutaendelea kukumbushana, lakini ya msingi ni hayo. Kwa hiyo kwa ujumla wote niwaombe tarehe hiyo ya 19 mkachague Chama cha Mapinduzi, mkamchague Herman Masila.
Mtazamaji wa Mkuti TV, umetoka kuwasikiliza viongozi katika kata hii ya Nala ambapo leo wameweza kuzindua kampeni za uchaguzi wa diwani ambapo utaenda kufanyika rasmi tarehe 19. Upo na sisi Mkuti TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike katika akaunti yetu ya YouTube pamoja na mitandao mingine ikiwemo Facebook na Twitter. Ulikuwa na mimi Flora Herman wa Mkuti TV Dodoma.